Wanasema vita ni vita mula. Sasa wanawake wa Rayvanny bana wameona isiwe shida, hebu hii vita tuihamishie Instagram, kisha watu wa Instagram ndio wawe majaji. Siku ya Eid ni siku ya sikukuu ya Waislamu na tunajua hivyo, lakini pia tunajua kama Paula ni Mkristo, tunajua kama Fahyma amebadili dini na amekuwa Mkristo. Sasa siku ya jana wameamua kuisherehekea kwa kuvaa mavazi ya Kihindi. Alianza kuposti picha Fahyma akiwa yuko katika muonekano wa mavazi ya Kihindi, lakini baada ya muda tukamwona Paula ameweza kujibu lile pigo na yeye kwa kupigilia mavazi ya Kihindi na kuachia hizo picha katika ukurasa wake wa Instagram. Paula alienda mbali zaidi na kuposti wimbo Rayvanny mpya ambao umetoka na unafanya vizuri kwa sababu ndani ya masaa 19 ulikuwa na viewers 500,000. Kwa hiyo maendeleo si mabaya. Lakini pia kwa upande wa Fahyvanny yeye aliamua kuachia vibomu tu kwa kuposti picha zake za Kihindi. Paula naye akawa anajibu kwa mtindo huu hapo. Watu wameendelea kucomment, wadau wanazungumza mengi kuhusiana na hili swala, wengi wakisema kwamba watu wanachuana, wanashindana, wanajaribu kuteka moyo wa Rayvanny, lakini ndio hivyo, Rayvanny mwenyewe najua mwenyewe moyo wake umemdondokea nani, japokuwa mpaka sasa hivi hatujui kama kweli Paula na Rayvanny walishawahi kuwa na mahusiano ama ni washikaji tu, kwa sababu Paula pia alishawahi kusema kwamba anamkubali Rayvanny, anakubali WCB na anakubali timu nzima ya Wasafi. Kwa hiyo pengine huenda akawa anatoa sapoti tu, lakini Fahyma imemuuma sana kwa kusikia kwamba Paula anatoka na Rayvanny, na aliweza kuandikaga ujumbe mzito na mrefu katika ukurasa wake wa Instagram akimuonya huyu Paula kwa kusema kwamba usijione umepata, usijione umefika, kwa sababu huyo sio mwanaume. Sasa kama ingekuwa ni kweli Fahyvanny ameweza kumove on na maisha yake, sidhani kama angeweza kuandika ujumbe ule katika ukurasa wake wa Instagram na badala yake angeendelea na maisha yake. Okay, vita ni vita mula. Sasa huyu ndio referee wao, naye akaona siwe tabu jamani, mimi mwenyewe haya mavazi ya Kihindi ninayo na ningependa pia kuwa referee wa mchezo huu hapa. Kwa hiyo akaingia kati akapiga kipenga Damuna Love, na yeye akaamua kutinga mavazi ya Kihindi na kuposti Instagram. Usiache kusubscribe. Bye bye.